Na hiyo ndio ningetaka tuweze kuelewa when God is talking about the battle is won, inamaanisha nini? Na I think there was a time niliongea nikasema that this world is a battlefield. Amen. It's a battlefield. Ni pahali kuko na vita na ni pahali pa kupigana vita. Na ndiposa tunasema hata kama tunapigana vita, tunapigana vita already that is won. Amen. Na nilianza na kusema ya kwamba kuna wakati nilikuwa nina watch wrestling, eh? I don't watch today, but I used to watch. Naona venye mnaniangalia na mimi najua hata nyinyi mliangalia. Si hata sasa, si hata siku hizi kuna watu mnaangalia na venye mnajifanya hamjawahi iona. Blessed be the name of the living God. So na nilikuwa ninaona yule anakuja kupigana, wengine wao walikuwa wanajiriga sana, eh? Anasema kuja uone venye nitakupiga, na anajidai, isn't it? Na anajigamba venye atapigana hiyo mtu ammalize. Lakini vita ikianza, unaona huyo mtu mwishowe amepigwa, amemalizwa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ukipigana vita, blessed be the name of the Lord, you normally don't know the outcome, isn't it? Unaweza fikiria utashindwa, lakini ushindwe. Hata wale wanapiganaga huku duniani, unasikiaga mtu akiambia mwingine nikikukamata utaona. Yule anaambiana nikikukamata, akikamatwa anachapwa sana. Kwa sababu vita yote unapigana, wewe haujuagi the outcome. Blessed be the name of the Lord. Lakini ile vita tunaongea hapa, the spiritual battle, ndio tunasema the battle is already won. So we are not fighting to win. Na hii ni kitu mtu anahitaji kujua. Hii ni jambo mtu anahitaji kuelewa, that we are not fighting the battle to win. Hatupigani hii vita tushindane, kwa sababu the battle is already won. Vita imefanya nini? Imekuwa won. And it was won 2000 years on the cross. Blessed be the name of the Lord. Na mtu akipigana vita ambaye kwa hakika anajua ya kwamba hii vita nimeshinda, it is a rerun, isn't it? Maana wewe unajua kwa hakika hii vita nimeshindana. What are you supposed to do then? It is standing in your position. Ni kusimama katika position. Blessed be the name of the Lord. Na kwa hivyo ukiangalia katika maisha, the way we are defeated, hata Mungu akiwa mbinguni anajiuliza kwa nini. Lakini ni kwa sababu ya kushindwa ku apply the victory of Jesus on the cross to our lives. Because this victory of Jesus, it is not automatic. Amen. So there is something we need to do so that we apply it in our lives. Blessed be the name of the Lord. Because Jesus conquered and he triumphed on our behalf. Hallelujah. So ningetaka tusome katika Colossians 2, Colossians chapter 2. Nataka unifuate vizuri kwa sababu nilisema I don't just preach, ninakuanga na lengo. So Colossians chapter 2 from verse 13. Tunaweza anza 13 tufikishe 15. The Bible inasema, you are dead because of your sins and because your sinful nature was not yet cut away. Then God made you alive with Christ. He forgave our sins. He canceled the record that contained the charges against us. He took it and destroyed it by nailing it to Christ's cross. In this way, God disarmed the evil rulers and authorities. He shamed them publicly by his victory over them on the cross of Christ. On another version inasema that having cancelled the written code with its regulation that was against us and that stood opposed to us, he took it away, nailing it to the cross, and having disarmed the powers and authorities, he made a public spectacle of them, triumphing over them by the cross. Blessed be the name of the Lord.
Na ndio tuweze kuelewa, kuna mambo mawili tutajifundisha hapa, ndio tuweze kujua tutafanya aje, ndio this victory ifanye kazi, iwe reality katika maisha yetu. Kuna mambo mawili tutajifundisha, na ya kwanza ni hii. Bible inasema he cancelled the record of debt. Niwekee hiyo, ninasoma hiyo version. He cancelled the written code. Hiyo ndio nataka tuelewe. He cancelled the written code with its regulation. Because kulikuwa na written code with the regulation that was against us. It stood against us and opposed us. And that is what the Bible says, he took it away, nailing it to the cross. So, jambo lile ningetaka tuelewe ni ya kwamba hivyo nimesema ya kwamba when you are fighting the battle to win, sometimes it is hard. Bwana asifiwe. But you are fighting a battle that is already won. But now when you are talking about these written codes, ambapo ziko, maana ndio nataka tuongee. Kuna zile sheria ambapo zilikuwa zimeandikwa. They were written and they stood against the church. That is in the Old Testament. Blessed be the name of the Lord. Na kwa hivyo ni kumaanisha they were necessary by that time. Those written codes, they were necessary by that time. But asifiwe sana. And they were to be observed as a shadow of what was to come. Na ukifuata Bible utaona in the New Testament ya kwamba Jesus fulfilled quite a number of them. Bwana asifiwe. Na hizi sheria ziliweka limitation katika maisha ya certain people. Na hiyo ndio nataka kwanza tuone. Namba moja ya watu wale walikuwa wamekewa limitation ni the women. The women could not worship God, and especially when it come to matters in related to worship, they would not become priests. Walikuwa wameondolewa. And even to today, si bado kuna watu wanasemaga wamama hawafai kuhubiri. Blessed be the name of the Lord. Na mimi naonaga wao wamama bado hata wao wanaamini. Wanaambiwa hawafai kuhubiri, hata wao wanaamini hawafai kuhubiri. Blessed be the name of the Lord. Na nimekuwa nikiongea na mwingine ananiambia lakini ni Bible. Lakini kile huyu mama hajui, hajasoma neno. Ni kusomewa alisomewa, ni kuambiwa aliambiwa, wamama hawafai kuhubiri. Meaning hakuwa amesoma hii scripture that the written code that stood against us, they were cancelled on the cross. Meaning this written code ya wamama kukosa kuhubiri, ambapo ilikuwa imeandikwa na sheria ya Musa, it was cancelled. And na ukifuata Bible, ni vizuri kujua it was not like this from the beginning. Bible inasema God created man and woman that they may rule together. They serve together. Na ndiposa pahali pengine unaona Bible ikiongea kuhusu Miriam, I mean Aaron and Moses and Miriam. Meaning they were chosen. Miriam was chosen among Moses and Aaron by God that they may serve together. Lakini unaona ukikuja kwa sheria ya Musa walikuwa wameondolewa. Na ndiposa tunasema this law, this written code ambapo ilikuwa inatuzuilia sisi kuhubiri iliondolewa wakati Yesu alisulubiwa kwa msalaba. Bwana asifiwe. Wale wengine walikuwa ambapo wameondolewa actually, and they were outcast, ni Gentiles. Gentiles were outcast. They were not supposed to worship with the Israel together. Hawakuruhusiwa. They could not worship together with the Israelites. Blessed be the name of the Lord. They were not allowed katika congregation. And then the other one were the blind, the crippled, the eunuch. Imagine ati mtu cripple hangehubiri. Na siku hizi nilikuwa naambia watu wa first service, there is a man I normally see very powerfully. Hana mikono na hana miguu. Na huwa ana preach on the table, anawekelewa kwa table. Na anafanya miujiza. Hey, hallelujah. Anafanya miujiza mikubwa na hana miguu. Hallelujah. Na by the way ako na bibi. Mkuona atia? Ako na bibi. Na wewe uko na miguu yote na mikono yote hauna bwana. Maũndũ ma Ngai.
He's married. And they have children. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Sasa watu kama hao hawangehubiri. Na si ati Mungu hawezi akawapatia miguu, anawapatia, anaweza wapatia miguu. Lakini ndio hii scripture iwe fulfilled. Because every scripture in the Bible must be fulfilled. Lazima kuwe na watu wataifulfill. Lazima iwe fulfilled that that written code ya kuondoa the crippled kuhubiri ama the blind people was cancelled on the cross. Ndio unaona wanahubiri na wanatumiwa na Mungu. Mwathani agocwo. Lakini kuna wengi nao mnahitaji kupewa vitu zile ziliondoka, maana ni Bible. Nilikuwa nimeuliza first service, ni wangapi walikuwa wakati tuliita a man called Reverend Twagirimana? Inua mkono kama ulikuwa wakati wa Reverend Twagirimana. Guy. He, shie umire? Nimemuona. Shie, unaona kanisa ya kwanza ilienda. Maana tulikuwa wengi. Tulikuwa wengi. Hata kama by the way hatukuwa wengi sana, tonende twajetie kanisa. I think we were about 100, isn't it? So if we are about 50 ambapo walibaki ama 60, then we are good to go. Hiyo inakuwaga changamoto ya kanisa. Hallelujah. Kanitha uingiragwo kiumagwo, hiyo ni changamoto and hatunaga shida na hiyo. Lakini my aim is ya kukueleza venye alituambia. Alituambia huyu Reverend Twagirimana alikuwa amekufa 7 days. Akakaa mbinguni 7 days. Blessed be the name of the Lord. Ni wa Rwanda. Remember wakati wa vita Tutsi na alikuwa nani? Nani amefanya geography? Kutu? Kai. Hallelujah. Amen. Blessed be the name of the Lord. So wakati walikuwa wanapigana, yeye alikuwa sijui kama ni kukatwa ama ni kupigwa, lakini ni wakati wa vita hiyo akakufa, kaenda mbinguni 7 days. Alafu akafufuka after 7 days. Sasa alikuwa anatuambia wakati alienda mbinguni, aliona one room imejaa macho, ingine imejaa miguu. Akauliza Mungu, mbinguni miguu hii room, hii miguu yote kwa room ni gani? Na hii macho yote ni ya nini? Mungu ati alimwambia ati hizo ni spares za watu wangu. Wakiniomba waniite nitawapatia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩkĩ ũtarĩ mwĩrĩ-inĩ? Ni nini umepoteza kwa mwili? Sasa nimeinua imani yako. Ati ukikibizana na Mungu anaweza kuregeshea. Kuna mhubiri mkubwa nilisikia akisema ati amemea meno mara 5, sijui mara ngapi. Ngĩũria makwa na matikĩmere. Simi yaku ne. Hallelujah. So ukijua mambo hiyo unawezaga kuinua nini? Imani. Blessed be the name of the living God. So ni kumaanisha Mungu anaweza kupatia spares za kile kitu hauna. Hallelujah. Lakini kile ninasema ni ya kwamba the written codes ya the lame, the people ambapo walikuwa wanakaa katika hiyo aina, hawangefanya nini? Hawakuwa wameruhusiwa na sheria ya Musa. Blessed be the name of the Lord. But today wameruhusiwa. Hallelujah. Maana hiyo masheria it was cancelled on the cross. Tukisoma Matthew 15 ndio tuweze kuelewa 21 and 28. Matthew 15, 21 and 28. Bible inasema, a Gentile woman who lived there came to him pleading, have mercy on me, O Lord, Son of David, for my daughter has a demon in her, and it is severely tormenting her. But Jesus gave her no reply. Imagine. Not even a word. Then his disciples urged him to send her away. Tell her to leave, they said. She is bothering us with all her begging. Ebu kwanza tufikishe hapo 23. Angalia this woman. Bible inasema a Canaanite woman. Blessed be the name of the Lord. Na ndio tunasema hawa Gentiles, they were not supposed to kuingia kwa congregation ile ilikuwa na wana wa Israeli. Now imagine this woman is a Canaanite woman, is a Gentile. The daughter is possessed. Mtoto wake ni possessed. Anakuja kwa Yesu mwenyewe. Anamwambia Yesu, mimi nataka unisaidie sababu mtoto wangu Ako na mapepo inamsumbua. Ati Bible inasema Jesus gave her no word, not even a word. Ati Yesu akanyamaza, hakusema kitu. Kama ni wewe ungeenda moyo uko chini sana. Very discouraged, wondering, yani Yesu no ungirire, no agĩkũnjarĩria. Na unajua ukiona amekuja kwa Yesu, alikuwa amesikia venye Yesu amefanya miujiza mingi. So he has come. So she has come. And you see, finally, Jesus spoke. Maana ni kumaanisha alikuwa amekuja mara mingi. Ndio unaona Bible inasema, disciples walisema, she is bothering us with her begging. Meaning ni kukuja, alikuwa amekuja mara mingi. Bwana asifiwe sana. Hebu angalia venye Yesu alisema wakati aliongea, verse 24. Alisema, then he said to the woman, I was sent only to help the people of Israel, God's lost sheep, not the Gentiles. Wewe unanipatia New Living Translation, tupatie hiyo ingine. Hii imeinterpret venye Bible inasema. Hallelujah. Kwani nani yako pale? Wacha nisome Bible yangu. Jue hautaki kunipatia ile nataka kusema. Inasema, it is not right to take the children's bread and toss it to the dogs. Hivyo ndivyo Yesu alisema. Wewe nipe hiyo hiyo ninasoma, niondolee hii. Hii imetupatia meaning. Bwana asifiwe. Imagine ati Yesu kufungua mdomo. Alimwambia that it is not right. Are we together? To give children's bread and toss it to the dog. Ati si vizuri kuchukua mkate wa mtoto tupatie ubwa. Na Gikuyu koiga ati ti wega kuoya mugate wa ciana tuhe ngui. He. Unaona Yesu alikuwa mkali. Blessed be the name of the Lord. It was not easy. But look at this woman, hakuteseka. I mean, haku give up. Bwana asifiwe. I'm looking for my handkerchief. I think I have left it there. So, haku give up. Bwana asifiwe. Alisema that even the dogs eat the crumbs that fall from their master's table. Ati ya kwamba even the dog, niangalie niachana na Catherine. Ero sio niki wewe urehera na nĩ niĩ ndĩraria. Hata nimeiona ni mimi sioni. Hallelujah. So, imagine anamwambia even the dogs zinakulaga the crumbs of the bread ya watoto. Huyu mama ni kuelewa alikuwa ameelewa. Yani she understood that Gentiles were not supposed to be together, to eat together with the Israelites. So alikuwa ameamini, anajua. Ndiye alikuwa anasema hata kama mugate ũcio no tũrĩe mũtutu. Amen. Ndiposa Yesu akamwangalia akasema, woman, you have great faith. Hallelujah. And your request is granted. Akamwambia, because of that faith, your request is granted. And her daughter was healed from that very hour. Hii ni kumaanisha nini? Jesus cancelled that written code ilikuwa inazuilia the Gentiles kukula pamoja na the Israelites. Amen. Hallelujah. Blessed be the name of the living God. It cancelled that written code. Na kwa hivyo kuanzia hapo, ukisoma Bible again in the book of Acts chapter 10 and verse 44, the book of Acts chapter 10 and verse 44 tufikishe 46. Bible inasema, even as Peter was saying these things, the Holy Spirit fell upon all who heard the message. The Jewish believers who came with Peter were amazed that the gift of the Holy Spirit had been poured out upon the Gentiles too. Kwa nini walikuwa wanashangaa? Walikuwa wanashangaa kwa sababu ya kuona Roho Mtakatifu ameingia ndani ya Gentiles ambapo they were not supposed to kuwa pamoja na Israeli. Lakini Jesus Christ alikuwa ameondoa the written code. Amen. Kwa hivyo ni kumaanisha right now we have a great opportunity to serve God. Ongelesha mtu mwambie you have an opportunity to serve God. Blessed be the name of the living God. Eh? Regardless of who you are. Blessed be the name of the Lord. Regardless of the race, regardless of the tribe, Whether you are a woman, whether you are a man, regardless umetoka wapi. Because the written code iliondolewa. Blessed be the name of the living God. Kwa sababu kama sio hivyo, hatungekuwa tunahubiri. Hatungekuwa tunasimama kwa madhabahu ya Bwana alafu tunaongea kuhusu Mungu wa mbinguni. Lakini Mungu ametupatia mafuta, ametujaza na Roho. The spirit that is in the man, it is the same spirit that is in the women. Hakuna roho ya mwanaume na hakuna roho ya mwanamke. Roho Mtakatifu ni moja. Meaning mtu akitafuta Mungu vizuri, utaweza kutumika na Bwana. Blessed be the name of the living God. So it is the law that hindered the non-Israelite from worshiping God. Amen. Just like the way today they are hindering us. In fact, there are churches ambapo wanaamini wanawake hawafai kujazwa na Roho. Mimi naulizaga kama wanaweza nipatia nafasi hawa wamama ama hawa wachungaji wamefundisha wamama hawafai kufundishwa na Roho. Niwaambie nimejazwa na Roho na ninanena na lugha. Na mimi ninafikiriaga hawa wachungaji hawajazwi, hakuagi wamejazwa na Roho. Mukuona atia? Hawa wachungaji wanaambiaga wamama hivyo matikoragwo maiyũrĩtio na Roho. Kama wangejazwa na Roho, ningewaambia wakuje hapa tuongee na tongues sisi wote. Waongee na tongues na mimi niongee na tongues. Alafu niwaambie tuponye watu tuone nani ataponya mwingine. Blessed be the name of the living God. Blessed be the name of the Lord. Eh? Na siku hizi tukitoka nje lazima tutatembea na Mungu. Fanya tufanye mambo makubwa kule nje. Mpaka watu wajue Mungu ako na uweza. Blessed be the name of the Lord. Nilisoma hii topic nikasikia hii ni topic nitafundisha nje. Nje wasikie niwaambie muachane na sisi tuhubiri. Ni nyinyi hamjui scripture. Maana si ni Bible imesema that the written codes, they were cancelled on the cross. Zimeondolewa. Hizo ni sheria za Waisraeli ziliondolewa. Hallelujah. So ndio sisi tuweze kuhubiri, ndio sisi tuweze kusimama na Mungu. Blessed be the name of the living God. So we are saying we are free to serve God regardless of the situation. Rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. So we are saying in another point, na naona time yangu imekimbia. Na ningetaka nisome hiyo scripture ya 1 Peter 2, 9 to 10. So before maybe tufike hapo, tusome 1 Peter 2 to 10. Tunaweza wekewa Acts 10 and verse 10. Hapa tu tulikuwa kwa Peter. First 10. Yeah, okay. Si tuanzie verse 9. Ni 9. About noon the following day, as they were on their journey and approaching the city, Peter went up on the roof to pray. He became hungry and wanted something to eat. And wanted something to eat. And while the meal was being prepared, he fell into a trance. He saw heaven opened and something like a large sheet being let down to earth by its four corners. It contained all kinds of four-footed animals, as well as reptiles and birds. Then a voice told him, "Get up, Peter, kill and eat." "Surely not, Lord," Peter replied. "I have never eaten anything impure or unclean." The voice spoke to him a second time, "Do not call anything impure that God has made clean." Maana Peter hakuwa anaelewa. Alikuwa anatumwa to the Gentiles. Blessed be the name of the Lord. Ndio Mungu alimletea vitu kama hizo. Because they believed the Gentiles were unclean and they were not supposed to eat together. Na kwa hivyo ukifuata utaona pahali Peter alitumwa katika the house of Cornelius. Hata yeye alionyeshwa a vision. Akaambiwa, go to the house of to Joppa. Get one man called Simon Peter. So ndio akuje awahubirie. Na ndiposa hapo tumesoma wote walijazwa na Roho, they were Gentiles. Maana Jesus cancelled the written code na wakakubalika kwa wokovu. Blessed be the name of the Lord. Tukisoma now 2 Peter, 1 Peter chapter 2, 9 to 10. 2 Peter chapter 1 Peter chapter 2, 9 to 10. Bible inasema But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special position, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light. Once you are not a people, but now you are the people of God. Once you had not received mercy, but now you have received mercy. Blessed be the name of the Lord. Bible inaongea wakati hatukuwa tumeokoka, the mercies of God haikuwa imetufikia. Blessed be the name of the Lord. Lakini Bible inasema now that we have come to Christ, we are chosen generation. Tumechaguliwa, tumetolewa katika ufalme wa giza. We have come katika ufalme wa nuru. We have received the mercy. Hallelujah. Kwa hivyo ni kumaanisha tumefanyika watu wanaweza tumika na Mungu. Ni kumaanisha ushaingia kwa Mungu, ushaingia kwa wokovu. Hallelujah. Ni vizuri kujua umekuwa mtu tofauti. Na ndiposa mtu anahitaji kukimbizana na Mungu. Blessed be the name of the Lord. Ukae kama Mungu ndio uweze kuapply this victory of Jesus to our lives. Blessed be the name of the living God. So we are seeing ya kwamba we are a chosen generation. Hii Bible ninasoma inasemaga we are now the special people that were set apart by God. We are special people. We were set apart by God. Ambia mtu, you are a special person. Hubiria huyo mwingine, mwambie wewe ni mtu wa kispesheli. Kwa sababu already umetolewa kwa giza. Umetolewa kwa giza. Are we together? Kuri hindi twari rũrĩrĩ gũtarĩ, no rĩu tũrĩ rũrĩrĩ kũrĩ. Hivyo ndivyo Kikuyu inasemanga. Tumefanyika watu, umefanyika mtu. Kwa sababu gani? Ya Yesu Kristo. Blessed be the name of the living God. Na kwa hivyo Biblia inasema people belonging to God that you may declare. I love that. That you may declare the praises of him who called you out of darkness to wonderful light. Yani tumeletwa hapa. Amen. Tumekuja kwa Mungu. Mtu wote amechaguliwa, amekuja kwa Mungu. Tumeitwa that we may declare his praises. Hallelujah. Ndio tuweze kuongea ukuu wa Yesu, tuweze kuongea uweza wa Yesu. Amen. Na huu uweza unahitaji kuwa ndani yetu. Blessed be the name of the Lord. Meaning wewe ndiye unajifugafuga. Blessed be the name of the Lord. Kwa sababu huu uweza uko na unahitaji kutembea na Mungu, because it is not automatic. It is not automatic. Ndio maana tunafundishaga neno, ndio imani iingie, ndio tuwe na ukweli. Nimekuwa nikisema that deliverance is knowing the truth of God. Because the Bible says that when you know the truth, the truth will set you free. Wakati unajua ukweli, ukweli unakuweka huru. Na huu ukweli ukiingia ndani yako utakusaidia. Kwa sababu gani? Si watu wengi sana tumeshindwa. We are living a very defeated life whereby the victory is on the cross. So you ask yourself, why are you so defeated? Kwa sababu there is something you need to know. There is something you need to do. Amen. Actually, Mungu akiwa mbinguni hafurahishwi na wewe. Ĩro cio ũngĩ Ngai ndarakenio nĩwe. Mwambie Mungu hafurahishwi na wewe. Ngai ndarakena. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu you are living a defeated life when he has done all he can for you to be victorious. Kwa wewe kuishi kwa ushindi. Imagine wakati mwingi when we blame God na tunasema kwani Mungu hautufikirii? Kwani Mungu haujibu maombi yetu? Kwani Mungu haunisikii? Kumbe makosa ni yetu. Kumbe makosa ni yako. Kwa sababu ya kukosa kuelewa ya kwamba the battle is already won. Kile mtu anahitaji kufanya ni nini? It is to stand in your position. Hallelujah. You stand in your position because the battle is already won. Vita imepiganwa. Hallelujah. Blessed be the name of the living God.
Nilikuwa ninawaambia venye nimefukuza mapepo hapa na inajiriga inajiinua venye haiwezi ikatoka. Na ninaiambia the battle is already won. I'm only standing my position. Na venye ilikuwanga inajigamba hapa, unaona imecoil down. Blessed be the name of the Lord. Because the devil knows the truth. Mashetani inakuaga inajua. By the way, the devil knows they are defeated. Ambia mtu shetani anajua ameshindwa. The devil knows he is defeated. The devil knows that your victory was given on the cross. Anajua. Blessed be the name of the living God. Anaelewa. So sisi ndio hatujui. And so what does he do? He take advantage of our ignorance. He take advantage of the ignorant people. Ambapo hawaelewi. Ambapo ni watu wameingia kwa wokovu na washida wakiteta venye tunasukumilia utakatifu. Sasa shetani anakushekaga. The devil mocks you. When unasema tunakusukumilia wokovu ama utakatifu, the devil mocks you. Because he knows ya kwamba hiyo wokovu ndio inakusaidiaga kupata victory. Amen. Ndio inatusaidiaga kuishi maisha ya nini? Ya ushindi. So ni kumaanisha because we have come to God, because we have come to the light, blessed be the name of the Lord, because we have become a people, tondu nĩtũtuĩkĩte andũ. Amen. Najua watu hawajaokoka wanaweza fikiria ninawatukana nikisema mũndũ atuĩkaga mũndũ ni kuhonoka. Amen. Mtu anakuaga mtu kwa kuokoka. Si ni Bible inasema? Inasema once you are not a people, but now you are the people of God and you have received a people of God. Once you had not received mercy, but now you have received mercy. Ya kwamba wakati hatukuwa tumepata neema, hata tutiari andũ. Amen. I hope wale mko hapa hamjaokoka, hamtasema nimewatukana. Bible inasema mtu anakuaga mtu akiingia kwa wokovu. Hallelujah. Sisi nao Mungu ametufanya watu, ametuleta kwake, situkubali kumtafuta. Blessed be the name of the Lord. Situkubali kukibizana na yeye, so that this victory may be upon our lives. Ndio hii victory tu apply. Imagine venye umelia kwa mambo mazito. Siwashe kulia sasa ukibizana na Mungu. Amen. By the way, that is why we normally have deliverance classes. Deliverance classes ni mambo kama hayo tunafundisha. Amen. Inakusaidia kuelewa, inakusaidia kuishi maisha ya ushindi, inakusaidia kuapply the victory, inakusaidia kuweza kuchukua neno la Bwana and make it a reality. Amen. Nafikiria mashetani juu inatuonaga, na mimi nataka kumaliza juu time yangu imeisha. Mnikubalie niimalize next week, isn't it? Mimi naonaga mashetani kwa sababu inatuangaliaga. I think the devils inatuchekereaga sana ulimwenguni wa roho. Isipokuwa hawezi ukafunguliwa macho in the kingdom of darkness, I think the devils are always pigana high five. Because of the so many Christians, they have been put into bondage. Na mtu amekaa na bondage miaka mingi. Na hata tukiongea mambo ya kukombolewa, mtu anakaa tu na bondage. Mashetani inafurahi because it knows the truth. Wewe ndiye haujui truth. Wewe ndiye unatakaga kukuja, unakaa kwa kanisa as a normalcy. Yaani unaingia kwa kanisa unasema kumehubiriwa, umeenda nyumbani. Lakini CFF Juja sio hivyo. Hakuna kuingia hapa useme kumehubiriwa. Lazima hiyo neno uli apply in your life. Because we are intentional. I don't just stand here nigetha uge ati time cia mũhunjia nĩ ciakinya nĩ ciathira. Kũu nĩ ndini tũigaga ũguo. Tukiwa dini ndio hatukushughulika. Tunasema si mhubiri amehubiri. But now here we are intentional. We have teach the word that can help you live a victorious Christian living. Hallelujah. Badala ya kuishi kama umeshindwa, badala ya kuishi kama umeshukia Mungu, but you have to understand this. Ndio uone siye Mungu mubaya, ni wewe umeshindwa kusimama vizuri. You've been unable to stand at your position. Unajua mashetani ikiingia, inaingiaga pole pole. Bwana asifiwe.
Inaingiaga pole pole, hata saa ingine hausikiagi ikiingia, inaingia. Lakini shetani akiingia, kutoka ndio gumu, kumtoa ndio vita. Blessed be the name of the Lord. Aingiraga akeenjera. Na usipojua ukweli, huwezi ukakuwa delivered. Na kutoka ndio unaonaga shetani anatokaga na makelele. Roho wa Mungu na shetani ni tofauti. Roho wa Mungu anaingiaga na makelele, na kupiga duru, na kupiga nini? Na kuongea na tongues. Lakini Roho wa Mungu akitoka, na yeye hata kama ulikuwa unameza chakula, utameza vizuri. Roho wa Mungu akitoka, hata kama ulikuwa unahubiri, utamaliza kuhubiri. Haongeagi, utajua later on Mungu alitoka akakuasha. Nao mashetani inaingiaga pole pole, nao ingiraga keyenjera. Are we together? Are we together? Kwa hivyo unaona kumtoa ndio inakuaga gumu, na ndio unaona deliverance inakuaga hapo, maana hautoagi shetani na siku moja. Juu si shetani moja na si shetani ya siku moja, ni shetani imeingia miaka mingi ikeyejera. Blessed be the name of the Lord. And that is why you have no victory. Blessed be the name of the Lord. And this is the reason why duniani yote hakuna mtu anataka kusikia. Hata sasa nikiitwa pahali niseme nitafundisha deliverance, watu watatoka. Bwana sifiwe. Lakini nikikosa kusema ni deliverance, nifundishe mafundisho ile na fundishaga hapa deliverance, maugaga what a revelation. Maugaga what a revelation. Blessed be the name of the living God. Bwana tusaidie sana. Mimi naomba mwaka huu we must apply this victory. Mwaka huu tukatae kushindwa. Because tutire na kigwatio mbere ya Ngai. Tutire. The victory, God has done all what he can do. Are we together? For this victory to be on us. So ni wewe na mimi tuamue kutembea na Bwana so that this victory will be upon us. Na ufike pahali ufurahiage wokovu wako. Blessed be the name of the Lord. So tunaposimama kwa miguu yetu, tunataka kuambia Bwana mwaka huu tunataka kuishi kwa ushindi. Tunataka chochote shetani ametunyang'anya iwe kwetu, irudishwe kwetu. We want to live a life of victory. I want to live a victorious life. Si, nimekataa kushindwa tena. Nimerealize there is something I need to do. Imagine venye umelia miaka mingi. Imagine venye umepotoshwa na shetani. Imagine venye shetani amekusukuma. Tumekataa kusukumwa tena na shetani. We want to live a life of victory in the name of Jesus. Simama na miguu yako. Alafu tufungue midomo yetu tuambie Bwana, shatararabaganda, tupatie uweza Bwana, sharana mahande, wa kusimama kwa mwanya, wa kusimama Bwana, rabakata rabaganda, in our position in the name of Jesus. Ramakarabashata rabazeria, ramakarabashata rabazeria. Si jamani ujiobee rabakata rabazanda, rekarabasanda rabagande, rekarabasata rabagande. Kubali tu kujiobea. Fungua mdomo wako. Rabakarabashata. The victory is already won. The battle is already won. Sharabahande. So we are supposed to stand in our position. Ramakarabasata rabaganda. Ramakarabasata rabaganda. Shararabaganda rabaganda. Declare and tell the enemy the battle is already won. I have known. Nimekuja kujua the battle is already won. So nimekataa kufinyiliwa tena. Nimekataa kunyang'anywa vitu zangu tena because the battle is already won. Sharara ramaganda. Ambia Bwana nipe uweza. Ambia Bwana nipe uweza. Shakarabaganda. Nipe uweza Bwana, nipe nguvu. Sharabaganda makarabosa. Sharabagande makarabaseta. Makarabakato makarabakata. Tazama katika maindi yako, uone maisha yako venye imekaa, uone venye umeshindwa miaka mingi, uone venye umeachana na Mungu miaka mingi, useme hapana, macho yangu imefunguka. Sharararabaganda shatararabozika sharamagande rekarabagande rekarabagande Shatarabagande maserekataya rekarabagande basoria marabakato roboseteria maramakato roboria makato marabazoka mahando. Imagine venye umesukumwa na wachawi na waganga.
When the battle is already won. Hapana jamani, hii inahitaji mukasiriko. Kujua hiyo inahitaji mukasiriko. Sharabaganda mazeketa, na uamue kwa moyo. Sharararabahande. Imagine venye umesukumwa na madiviners. Imagine venye umesukumwa na maadui. Sharararabazeria masoka rabahando maroka sota mahande. Tunahitaji kusukuma maadui. Rasoka bahande masoka mahande rosaka mahando maseketeria. Bwana tusaidie kujua ukweli. Maseketaya rokabazeka bahande maseka bahande maseka bahande maseka bahande. I refuse to be defeated again. Rabahande sekemahande. Somebody refuse to be defeated again. Ramahande amua sharabahanda. Be intentional this year. Ramahande, this year be intentional. Rabaseketa Ramahande mazeketa rekata mazeketa. Be intentional this year. Ramakarabasata. Usiwe mtu wa kukasirika, usiwe mtu wa hasira, kuwa mtu intentional. Rabasoka bahande romasoka mahande. Usiwe mtu wa kugive up, usiwe mtu wa kushindwa. Ramahande mazeke sharamahande mazeka ramazo kamahande mazeketa rabose keteria sharana mahande rekarabagando rabasanda rekarabagande rebasata romakarababosata rabahande sharabarabaраbazeria. Kama uko na uwezo wa kunena na lugha nena. Sharabarabarabahande shatarabarabahande rekarabarabaseketaya rababosha rabahande mazeketa sharabahande rebahande shararabahande. Kubali kujiombea. Sharabahande shakarabahande rabazeria sharamahande rebakato sharamahande rebeketa sharamahande rebeketa rabazeria rekarabo seteria mahande rekamahando rabazika rekamahande mazoka rabahande mazoka mahande rabazeke sharabahande rebazika sharabahande mazeke taya romakato rabahande. Ndio maana tunakujaga nyumba ya Bwana. Sharararabahanda. Tumekataa ukawaidoroje, kataa kuwa Mkristo wa kawaida. Sharabahande rereba sharabahanda. There was once a time you are nobody, but today you are somebody. Hawezi ukaishi kama mtu ambaye you are nobody. You are already somebody. Umefanyika mtu. Sharararabaganda. Jitagazie, sema nimeshafanyika mtu. Sharabagande. Jitagazie useme nimeshafanyika mtu. Sharararamaganda. Ndĩ mũtue rũrĩrĩ kũrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ itarĩ mũndũ, no rĩu nĩ nduĩtwo mũndũ. Lazima nisimame kama mtu. Sharabahanda amesamehewa dhambi, ametolewa katika ulimwengu wa giza, ameletwa katika ulimwengu wa laita. In the name of Jesus. Sharararabagande shatarabagande shakana mahande shakana mahande rekana mahande shatara mahande rekana mahande rekana mahande rekana mahande rekana mahande rabakota mahande rabakoto rabahande rabakoto robozika sharamahande mazeketa sharamahande mazeketa sharamahande mazeketa rekabazika mahande rekamazika mahande mazoka mahande rekamahando mazoko rokozoko taya mahande sharamahande mazeketa sharamahande mazekete. Sharabahande. Fungua mdomo wako, nena na lugha kama uko na uwezo. Kama hauna uwezo, Mungu anasikiaga lugha yote. Sharararabahande shatarabarabahande. Inafikaga pahali mtu anashikwa na hore anga, kumbe nimeteseka miaka mingi na victory imekuwa hapo. Sharabahande sharabahande. Si mtu ashikwe na hasira, shikwa na hore anga, shikwa na hore anga, uamue. Be intentional, be intentional. Shatarabagande. Hakuna kulia tena, umelia ya kutosha, umelia ya kutosha. Stand on your position, stand on your position. Hakuna kulia tena. Hapana. Sharararaba sharabaraba. Let every defeat come to an end.
Sharabahande, sharararabahanda, tunaondoa defeat. Sharabagande, shakarabahande, tunaondoa the spirit of defeat. Sharabagando, ramakata rabazika, hakuna kushindwa tena. Rabakata rabazika, ninaondoa defeat. Sharabagande, rabasoka mahande, mazeketa rabahando, makata mazeketa, sharabahande, masheketa, marabazika mahande, maramazika mahande, mazoka mahande, sharabahande mazeke, sheteria mahande, mazeka mahande, makata mahande. Victory is on my side. So I declare this victory. Masharabahande, shakarabahande. Lazima nitembee kwa ushindi. Nimekataa kuwa discouraged. Sharabahande, rekamahande. Ondoa discouragement. Sharabarabahande, shakarabarabahande. Ondoa discouragement. Sharabarabaraba. Do what it takes. Ramakarabababo sarabaraba. Si Bwana ututembelee dhuhuri ya leo. Si nguvu zako zishukie kanisa lako. Sharabahande, ninaashiria moto. Shakabagande, wacha nipatie watu moto. Shakabaganda, wacha nikoroge moto. Sharararabahanda, wacha nitie watu fujo. Shakamahanda, wacha nipatie fujo. Shakamahanda, fujo ya kupigana na ulimwengu wa giza. Sharabagande, sharararabagande, pokea mafuta. Shakabagande, pokea mafuta ya fujo. Makamahande, rabakata rabahande, reka sakataya mahande, reka tarabazika rabahanda, roma kata rabazika rabagando, mashakateria mazeketa. Oh sharararama, remakarabababa sata, rekarabababo satararaba, rekamama mama babo satarabaraba, rekamababo satararabo, rekabababo satararabo, rekamababo satararabo, sharabahande mazeketa, sharabahande sheketeria, rekana mahande. The written code, they were all cancelled. Tuko na uwezo wa kusimama. Ramabababo satararaba. Niko na uwezo wa kuhubiri Injili. Maseketeria mahande, maseketeria mahande, maseketeria mahande, reka mazeketa, ramazoko torobo zeka, rekana mahande, rekana mahande, maseketa, rekana mahande, mazeketa, rekana mahande, maseketa, rekana mahande, maseketa, rekana mahande, maseketa. Sharararabo seteria. Sikuna watu wanakunywa mafuta sasa. Oh my God. Masererereba. Sharabahanderereba. Oh my God. Shatara na magande. Shatara na magando. Rekana mazeketa. Rekana mazeketa. Rekana mazeketa. Shakabagando mazeketa. Makota bazekete. Makabazeketa. Makobozeketa raba. Sharabahande. Sharararabahande. Sherererere bazeketa. Sharabarabazeketa. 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 Shakarabarabazeketa. Holy Spirit of God, chukua ushukani. Shatarabahanda. Chukua ushukani. Sharabahanda. Shatarabahande. Shatarabahande. Jesus Rabahande, you are the Lion of Judah. Sharabahande Mazeketa. Sharabahande Mazeketa. We surrender to you, Jesus. Sharabahande Mazeria. We surrender to you, King of Glory. Shatararabazeria. Rekarabababo satarabahande. Rekarababo satarabahande. Rekarababo satarabahande. Father, we bless your name. Thank you, Jesus. Wastahili mana niwe Bwana, wastahili, wastahili
Astahili maana ni wewe Bwana,
Wastahili, wastahili, maana
Wastahili, maana ni wewe Bwana.
tukuita
Tukuitapo Bwana unashuka.
unashuka. Wastahili, wastahili,
Wastahili, maana ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana. Wastahili, wastahili, maana ni wewe Bwana.
Wastahili, maana ni wewe Bwana.
Wastahili, wastahili, ni wewe Bwana.
Wastahili, maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka.
twakuabudu, twakuabudu, ni wewe Bwana.
Twakuabudu Bwana, ni wewe Bwana.
Twakuabudu, twakuabudu,
Yesu twakuabudu, maana ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana. Twakuabudu, twakuabudu,
Twakuabudu, maana ni wewe Bwana.
tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka.
Bwana unashuka, shuka sasa, shuka sasa, maana
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Yesu shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo, tukuitapo,
Yesu tukuitapo Bwana unashuka.
wewe waweza, wewe waweza, maana
Wewe waweza, maana ni wewe Bwana.
wewe waweza, wewe waweza, maana ni wewe Bwana.
Yesu wewe waweza, maana ni wewe Bwana.
Wewe waweza, wewe waweza, maana ni wewe Bwana.
Wewe waweza, maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo, tukuitapo, Bwana unashuka, mwenye nguvu, mwenye nguvu, maana ni wewe Bwana.
Yesu tukuitapo Bwana unashuka. Mwenye nguvu, maana ni wewe Bwana.
Mwenye nguvu, mwenye nguvu, maana ni wewe Bwana.
Mwenye nguvu, maana ni wewe Bwana.
Mwenye nguvu, mwenye nguvu, maana ni wewe Bwana.
Mwenye nguvu, maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo, tukuitapo, Bwana unashuka, twakuabudu, twakuabudu, maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo Bwana unashuka. Twakuabudu, maana ni wewe Bwana.
Twakuabudu, twakuabudu, maana
Twakuabudu, maana ni wewe Bwana.
Bwana, twakuabudu, twakuabudu, maana ni wewe Bwana.
Twakuabudu, maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo, tukuitapo, Bwana unashuka, shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe.
Tukuitapo Bwana unashuka. Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe.
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Shuka sasa, shuka,
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
tukuitapo, tukuitapo, Bwana unashuka.
Tukuitapo Bwana unashuka.
Sharabahanda, Father, we bless your name. Somebody lift your heart before God. The Holy Spirit of God is here. And I can feel the presence of God in this house, ready to minister to some people. Kuna watu Mungu anataka kuhudumia katika jina la Yesu. People who have been so much defeated on their lives. But today the Lord is saying the battle is on war is won. Victory is on your side. Father, touch for me those people.
Ramasata. Touch for me those people. I release the anointing. I release the grace to stand again. Kuna watu wamefika mwisho. But today I release the grace to stand again because the battle is already won. Wengine hamkuwa mnajua that the battle is already won. Na kwa hivyo mmesukumwa na ulimwengu wa giza, mmesukumwa na mashetani. Lord, I ask you to touch for me these people. My God, I can feel the presence of God. Na siangaliagi watu kwa kuanguka, lakini najua ninasikia kuna watu hiyo nguvu inaingia katika nyama zako. In the spiritual realm, you can feel the spirit of God. Lord, I ask you to touch them right now. Sharabahande mazeria, sata mahande, sata mahande, losata mahande, losata mahande, rosotora mazeketa. The Spirit of God is here. Na kuna vitu zinavujika kwa watu wengine, zile zimefanya maisha yao ishindwe. I break it. Tunaondoa hiyo defeat. Sharabo sataya mahandi. Shekena mazoka rabo seteria. Kuna vitu zinaondoka katika miili ya watu. Vitu zimefanya wewe uishi maisha ya kushindwa. Rasoka pahande. Rasoka pahande mazeketa. Holy Spirit of God, I ask you to take over in the name of Jesus. Rakaserida. Shararabahande makarabose terida handa. Oh God, rabosataya mahande. I release a new beginning in the name of Jesus. Sharabohanda magandi. Si Mungu niguzie watu wale ulikuwa umepanga kuguza adhuhuri ya leo in the name of Jesus. Na wale watu wanaonekana wameguzwa na nguvu za Bwana waletwe hapa. Nitawawekelea mikono alafu tutamaliza ibada. Sharabahande. Because the power of God is here. Na kama umejisikia unajileta hapa, wacha kugojea ati tuone umeanguka. Sio lazima uanguke. Oh my God, but I know you can feel the Spirit of God. Inakusukuma kwa victory. Umekuwa defeated for so long, but enough is enough. No more defeat in the name of Jesus. Sharabahande mazeketa. Sharana mahande. I can feel the presence of God. Shararara mahande rabazeketaya. Sharamahande mazeketeria. I can feel the presence of God. Maseri na mahande makaraboseteria. Jilete tu kwa madhabahu. Shararara bahande. Jilete tu kwa madhabahu. Oh, shararara bagande. We cannot be defeated again. When the victory is in the cross, we cannot be defeated again. Refuse to be defeated. Umekuja hapa kwa madhabahu. Ambia Bwana, nimekataa kushindwa tena. Si umejileta hapa. Ambia Bwana, nimesikia neno lako. Fungua tu mdomo, ambia Bwana, nimesikia neno lako. Nimekataa kushindwa tena. Nimesikia sauti. Nimekataa kushindwa tena. I refuse to be defeated again. Asharararabahanda. Weka kafujo kidogo. Sema I refuse to be defeated again. Ninapoashiria mafuta rabaseketa. Makoroko sata mahande. Ongea tu, ambia Bwana, I refuse to be defeated again. Asharararabahande. Yes, yes, shakamahande. Refuse to be defeated. Refuse to cry again. Sharabahande makato. Refuse to be defeated. Refuse to cry. Sharabo seketa. Makeredabo seketa mahande. Refuse to cry. Makota rabo seteria. Refuse to cry. Shererereba. There is the presence of God. There is the power of God here. Ay, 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 ay. Kuna moto mingi hapa. Kuna moto katika hii madhabahu. Kuna moto iwachome. Moto shakamahande. Moto shakamahande. The Holy Ghost fire. The Holy Ghost fire. Ichome kitu yote inafanya wewe uogope, inafanya wewe ushindwe. Let there be fire of the Holy Ghost. Shakabaganda, shakabaganda, shakabaganda. Kitu yote inafanya ushindwe, ichomeke na itoroke. Sharabahanda, shararabahanda. Kunywa moto ukitoroka, choma na moto. Shakamahande, rekabahande mazeketa. Reka mahande, sharabahande mazeketa, karabo zeketa mahande, reka sokatari bahande, rokota mahande mazeketa, mazekete ribahande, mazekete ribahande. Holy Spirit of God, Rema Sanda. Somebody must arise. Hapana, somebody must arise. Somebody must arise. Let somebody arise now.
Let somebody arise today. Arise in the name of Jesus. Refuse to cry again. Kataa kulilia hapo. Refuse to cry again. Kataa sharabahande. Sharamahande. Sherere basata. Rekana mahande. Sheka mahande mazeketa. I gonna release the power. Nikuwekelee tu mikono ya ushindi. Shararabagande. Sharabahande. Yes, ya ushindi. Tunaongea ushindi. Naweka mkono wa ushindi. I am declaring victory right now. Somebody declare victory. Declare victory on your life. Say, I declare victory. Maseketa. I declare the victory of Jesus upon my life. Somebody declare victory. Tangaza, I apply this victory today in my life. Sharamahande. Sitalia tena. Sharabahande mazeketa. Wastahili Bwana, maana wewe ni Bwana. Shararara mahande.
Wewe Bwana
Shakabahande mazeketa. Masheketere bahande. Mimi nawaekelea mikono ya authority ndio muweze kushinda vita.
wastahili, maana ni wewe Bwana wastahili, maana ni wewe Bwana.
Sharabahande mazeketa. Oh, shakabahanda. Pokea victory. Hakuna kushindwa tena. Pokea victory. Pokea victory. Hakuna kushindwa tena. Hakuna kushindwa tena. Pokea victory mazeketa.
Tukuitapo Bwana unashuka,
Pokea victory sharabahande. Pokea victory. Oh, victory is on your side. Pokea victory sharabahande. Hakuna kushindwa tena. Pokea hii victory.
unaweza, maana ni wewe Bwana.
Pokea ushindi. Gutiri kuhotwo rĩngĩ. Gutiri kuhotwo rĩngĩ, my sister. Hakuna gutiri kuhotwo rĩngĩ.
Unaweza, maana ni wewe Bwana.
Gutiri kuhotwo rĩngĩ. I declare victory. Tangaza ushindi. Pokea ushindi. Gutiri kuhotwo rĩngĩ. I declare victory. I declare victory.
Unaweza, maana ni wewe Bwana.
Hakuna kushindwa tena. In the name of Jesus, I declare victory upon your life. Hakuna kushindwa tena. I declare victory. I declare victory.
Tukuitapo Bwana unashuka, sema unaweza, unaweza, maana ni wewe Bwana.
I declare victory. Hakuna kushindwa tena, hapana. Oh, sharabahande. Makarabahande mazeketa. Declare victory in the name of Jesus. Hey, I declare victory. Hakuna kushindwa tena.
We Yesu unaweza, maana ni wewe Bwana.
Hakuna kushindwa tena. I declare victory. Mazeketa. Gũtirĩ kũhotwo rĩngĩ. Nimeongea ushindi. Gũtirĩ kũhotwo rĩngĩ. Gũtirĩ kũhotwo rĩngĩ. The battle is already won. The battle is already won.
Unaweza, maana ni wewe Bwana.
Sharabahanda. I declare victory. I declare victory. The battle is already won, my sister. I declare victory upon your life.
Tukuitapo Bwana unashuka, shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
I declare victory. Hakuna kushindwa tena. Hakuna kushindwa tena. Natangaza ushindi. Hakuna kushindwa tena. I declare victory. Sharabahande. Natangaza ushindi.
Oh, shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Hakuna kushindwa tena. In the name of Jesus, I declare victory. Hakuna kushindwa tena. Hakuna kushindwa tena.
Shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Let the victory of God be upon you. Gũtirĩ kũhotwo rĩngĩ, my sister. Gũtirĩ kũhotwo rĩngĩ, my sister.
Oh, tukuitapo, tukuitapo Bwana Yesu, shuka sasa, sasa, maana ni wewe Bwana.
Sharabahande. Gũtirĩ kũhotwo rĩngĩ. Hakuna kushindwa tena. Victory is on your side. Maitho macio mahone. Ũmbĩrwo maitho mangĩ merũ. Nĩ kũrĩ na spare matu-inĩ cia maitho. Handũ ha gwĩkĩra maitho mana, ũmbĩrwo maitho merũ mangĩ. Kĩrĩa gĩtũmĩte wĩkĩre maitho mana kĩehere.
Oh, shuka sasa, shuka sasa, ni wewe Bwana.
Sharararabahanda. Receive a new brand new eyes. Sharabagada permanently. Oh my God.
Shuka sasa, shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Hakuna kushindwa tena. Receive victory. Kila gĩtũmaga ũhotwo nĩ ndanina ũmũthĩ. Nimeimaliza. Kile kinafanyanga ushindwe kila wakati.
Kuitapo, kuitapo na
Nimeimaliza nguvu leo. We are standing our position. We are standing our position. We are standing our position in the name of Jesus.
una nguvu, una nguvu, maana ni wewe Bwana.
Sharabahande. Kĩrĩa gĩtũmaga ũhotwo nĩ ndanina ũmũthĩ. I declare victory. Maitho maya mũmbĩrwo maitho merũ.
Una nguvu, una nguvu, maana ni wewe Bwana.
Brand new eyes. Handũ ha gwĩkĩra macicio, ũmbĩrwo maitho merũ merũ merũ. Tondũ kwĩna spare matu-inĩ. Ndahoya Ngai wa matu-inĩ akũmbĩre maitho merũ.
Una nguvu, una nguvu, maana ni wewe Bwana.
I declare victory in the name of Jesus. Mũtigetĩkĩre gũcindwo. Maitho maya nĩkĩ? Mũtiũmbĩrwo maitho merũ. Shararabahande. Oh, shakabahande mazeketaya.
Tukuitapo Yesu,
In the name of Jesus, I declare victory. I declare victory over your life. Nyoi maguta ma ushindi.
Yesu, shuka sasa, shuka sasa,
Mũtigetĩkĩre kũhotwo rĩngĩ. In the name of Jesus, I declare victory. Makata bahande. My sister, ndũkahotwo rĩngĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga ũhotwo nĩ ndanina hinya ũmũthĩ.
ndiyo leo, shuka sasa,
Kile kinafanyanga ushindwe katika safari ishe. Tumalize nguvu. Kile kinafanya ushindwe.
oh,
Victory in Jesus name. Tumemaliza nguvu.
oh, shuka sasa, oh,
Hiyo inafanyanga ushindwe kila wakati. Nimeimaliza nguvu. Hiyo nimeimaliza nguvu. I declare victory. I declare victory. My sister, ndũkahotwo rĩngĩ.
Bwana tukuitapo,
Kile kinafanyanga ushindwe nimeondoa. Nimeondoa hiyo katika jina la Yesu.
oh Bwana oh,
And I declare victory. Sharaba zeketa. I declare Victory over your life. I declare victory. Mutikahotwo rĩngĩ. I declare victory. I declare victory. Kila kiratũma ũhotwo kiehere. I declare victory, my sister. Kila kinafanya ushindwe, nimeimaliza nguvu. I declare victory over your life. Usishindwe tena. Hiyo kitu inafanyaga ushindwe kila wakati. Nimeimaliza nguvu. Nimeimaliza nguvu. Usishindwe tena, my sister. Ndũkahotwo rĩngĩ, my brother. Nimemaliza kile kitu kinafanyaga ushindwe. Nimeimaliza nguvu. And today I declare victory upon your life. I declare victory upon your life, my brother. I declare victory upon your life. Msikubali kushindwa. Kile gĩtũmaga mũhotwo nĩ ndanina hinya. Receive the power of God. Mukunywe nguvu ya kushinda vita. Mutigetikire gũcindwo rĩngĩ. Mukunywe nguvu ya kushinda vita. Kĩrĩa gĩtũmaga ũhotwo nĩ ndanina. In the name of Jesus. Kunywa victory in the name of Jesus. Kĩrĩa gĩtũmaga mũhotwo nĩ ndanina. Sharabahande. I release the power of God, the power of victory. Nĩndagiria mũhotwo rĩngĩ. In the name of Jesus. Pokea ushindi, my brother. Ndũkahotwo rĩngĩ rũgendo-inĩ. Pokea ushindi. Ndũkahotwo rĩngĩ rũgendo-inĩ. Usishindwe tena, my sister. Pokea victory. Kairĩtu, pokea victory. Usishindwe tena. In the name of Jesus, pokea victory. The victory of Jesus on the cross. Pokea ushindi in the name of Jesus. Mũtigetĩkĩre kũhotwo rĩngĩ. I declare victory over your life. I declare victory over your life. I declare victory in the name of Jesus. Maitho macio ũmbĩrwo merũ. My sister, I declare victory over your life. In the name of Jesus. I declare victory. Gũtirĩ kũhotwo rĩngĩ, my sister. Shatararabaganda. Gũtirĩ kũhotwo. I declare victory over your life. I declare victory in the name of Jesus.
Wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana,
Ni wewe. Tusimame kwa miguu tumalize ibada. Tusimame kwa miguu yetu na tunatangaza tutashinda. We declare we shall overcome in the name of Jesus, because Jesus overcame. Father, in the name of Jesus, thank you for the teaching of the day. We declare victory in the name of Jesus. We apply the victory on the cross of Jesus to our life. Na tumetutagaza hatutashindwa tena kuanzia leo. I declare victory upon your people. I declare victory upon this church in the name of Jesus. Si Bwana nanena chanzo kipya kwa utukufu wa jina la Yesu. Ninawaondolea huzuni, ninawaondolea kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Na yote Bwana unataka kubadilisha anga ya maisha yake today in this service. Because I can feel the anointing ya kubadilisha anga ya mtu in the spiritual realm. Lord, I ask you to do it now. Oh my God. Si unigusie hao watu Bwana. Wingu lako Bwana liwashukie dakika hii. In the name of Jesus. Oh my God. Asante kwa ushindi wako. Asante kwa uwezo. And as we continue on, oh God, with this topic, I know we shall receive victory, great victory. Na tutaamua and we shall be intentional to stand in the gap. We bless you, we honor you. Maana umetusikia. In Jesus' name we pray. I now bless you in the name of the Lord. I speak the favor of God upon you. May the peace of the Lord, may the knowledge of God, the